Habari ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Mulap Farm na wale wafugaji wenzetu na wale ambao wanatazamia kufuga kwa mwaka huu 2024. Karibuni sana kwenye chaneli yetu ya Mulap Farm. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, please naomba usubscribe chaneli yetu. Please bonyeza hiyo notification ya kengele hapo uweze kupata taarifa kila tutapotuma video zetu katika chaneli yetu. Na wale ambao wamerudi tena kwenye chaneli yetu na kufuatilia tena vipindi vyetu, tunawashukuru sana sana, tunawashukuru mno sana kwa kutupa sapoti, kwa kuweza kutufuatilia na kuweza kutuunga mkono. So Mulap Farm tuna jambo letu kubwa sana 2024. Tumeandaa shamba darasa. Shamba darasa litafanyika shambani kwetu, na shamba letu lipo mkoa wa Pwani, Kibaha ndio shamba letu lilipo. Kijiji kinaitwa Mkarambati, kata Boko Mnemela. Tupo Kibaha, mkoa wa Pwani. Shamba lipo kijiji kinaitwa Mkarambati, kata ya Boko Mnemela ndio shamba lilipo, na tutafanya shamba darasa kwenye shamba letu moja kwa moja kwa wanafunzi wote au wafugaji wenzetu ambao wanataka kuja kujifunza na kuanza kufuga kibiashara kwa namna tofauti na kisasa. Tunawakaribisha sana. Hii ni fursa ambayo tumeitoa. Hili ni shamba darasa ambayo tumelifanya mwaka jana, tulilifanya mwezi wa Desemba 2023 tarehe 9, na mwaka huu tunaanza mwaka kwa kuwakaribisha na kuwapa elimu mwanzoni mwa mwaka kwa watu wote ambao wanatarajia kuanza kufuga nguruwe mwaka 2024. Hii ni fursa kwenu, na wale ambao wanafuga wanatazamia kuboresha mbegu zao, wanatazamia kuboresha namna ya kufuga ili wapate faida kwenye ufugaji wao. Hii ni fursa ambayo tumeitoa sisi kama Mulap Farm. Ni wazalishaji wa mbegu, tunajulikana kama wazalishaji wa mbegu, na sisi ni Watanzania, na shamba letu na kampuni yetu, biashara yetu ipo Tanzania, mkoa wa Pwani, Kibaha, kijiji kinaitwa Mkarambati, kata Boko Mnemela, Kibaha vijijini. So karibuni sana sana sana. Na namna ya kujiunga kwenye darasa hili kupitia namba ambayo tutaiweka hapa kwenye hii video, utatutafuta na uweze kupata utaratibu wote. Na kuna hii shamba darasa kiingilio ni 35,000 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo kuna kiingilio, unakuja 30, unatoa 35 kabla ya siku ya shamba darasa. Na tarehe ya shamba darasa ni tarehe 2 mwezi wa 3 2023. Weka kwenye daftari yako au kwenye simu yako kalenda, tarehe 2 mwezi wa 3 2023. Ili ni shamba darasa, na tupo katika awamu ya pili ya shamba darasa, na huu mwaka tumeanza na kuwapa watu elimu ya ufugaji kwa vitendo, kwa kuona, kwa kufundishana. So kuna mengi ambayo yatafanyika. So ukija kwenye shamba darasa unatazamia kitu gani? Cha kwanza, tazamia kuja kujifunza aina bora za mbegu za nguruwe. Cha kwanza, tazamia kuja kujifunza aina bora. Kuna aina nyingi sana za mbegu bora za kisasa, za kileo, za kiteknolojia ya siku hizi bora kufuga. Kuna aina inaitwa Large White, kuna aina inaitwa Landrace, kuna aina inaitwa Pietrain. Kama hao unaona na mabakabaka meupe na meusi inaitwa Pietrain. Kuna aina inaitwa Duroc, sawa. Kuna aina ambayo inaitwa F1 au ni zao la Large White akapanda Landrace. Ile inaitwa Camborough kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni chotara. Chotara za Large White na Landrace. Kuna chotara ya Duroc kama hawa ni kuna pure na chotara ya Duroc na Landrace. Kwa kuna aina nyingi nyingi ambazo utakuja kujifunza, na utajifunza kwa kuwaona, na utajifunza namna gani ya kuwapa chakula bora wanyama wako. Kwa hiyo tutajifunza pia na namna gani ya kuweza kuendesha mradi kwa kupunguza gharama ya chakula. Chakula katika mradi wa nguruwe ni 70%.
Kuanzia asilimia 65 mpaka asilimia 70 ya mradi wote wa nguruwe ni chakula ambacho tunawalisha wanyama. Kumbuka asilimia 70 au 65 mpaka 70 ni ya chakula. Gharama zako kubwa sana ni chakula. Kwa hiyo uje ujifunze namna ya kupunguza gharama ili uweze kupata faida maradufu na pia uweze kuwalisha chakula bora, iweze kuwapata matokeo marahisi ndani ya wakati. Je, unafahamu ndani ya miezi 7 nguruwe anatakiwa awe ametoka kwenye shamba lako? Akikaa zaidi ya miezi 7 unapata hasara. Karibu katika Shamba Darasa ujifunze mengi ambayo inawezekana huyafahamu, ujiongezee elimu uweze kupata faida katika mradi wa nguruwe. Watu wengi wamefunga miradi ya nguruwe kwa sababu hawajui elimu, hawajapata fursa ya kupata elimu. Sasa sisi tunafungua shamba letu kama hiyo unavyoona hapo, hiyo ni garden, hiyo ni sehemu ya vitu vya kula kwa ajili ya wafanyakazi. Tutafundishana jinsi ya kuajiri wafanyakazi. Wafanyakazi gani unabidi utazamie, aina gani ya wafanyakazi unabidi uwatazamie uwe nao shambani, namna gani ya kuwa nao shambani, kwa sababu ni changamoto kubwa sana kuanza mradi bila kufahamu namna utavyoweza kuajiri, watu gani wa kuajiri, wa umri gani, mikoa gani ni bora kuajiri. Kwa kuna vitu vingi tunaweza tukapeana mawazo, tunaweza tukapeana elimu. Kwa sisi kama Mulap Farm tumefanikiwa mpaka hapa tulipo. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo tunataka tuwape elimu pia na watu wengine ambao wanatazamia kuanza, sababu bila kupata elimu kwa kweli utafunga huu mradi. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo karibuni sana. Shamba lipo Kibaha, mkoa wa Pwani. Kwa wale ambao wako mikoani, tafadhali kama utaweza, ile ilikupita ya Desemba mwaka jana tulitangaza, wengi hawajaja. Tunatangaza tena ya pili. Chonde chonde jamani, msiache fursa hii iwapite. Shamba Darasa, elimu kabla hujaanza kufuga, elimu kuboresha ufugaji wako ambao umeshaanza kufuga ni muhimu sana sana. Je, unafahamu unatakiwa uuze mnyama kwa kupima kilo au unauza mnyama kutokana na yule dalali anayekuja kwa kumwangalia kwa macho? Kuangalia kwa macho wengi mnapata hasara, ila nyinyi hamfahamu kama mnapata hasara. Kwa njoeni tuwape madini, njoeni tuwape siri, njoeni tuwape vitu ambavyo tumefanya sisi na namna ya kutafuta masoko. Tuambizane, tupeane elimu namna gani ya mfugaji ataweza kutengeneza mazingira akapata masoko ambayo ni thabiti, sahihi kwa ufugaji ambao ameamua kuufuga. Je, unafahamu kwamba kuna aina tofauti tofauti ya biashara ndani ya biashara ya ufugaji wa nguruwe? Kwa katika biashara ya nguruwe kuna biashara ndani ya ufugaji wa nguruwe. Tunaita modo au mifumo tofauti ya ufugaji au ya kibiashara katika zao hilo hilo moja la nguruwe. Njoo ujue namna gani ya kuongeza value addition, namna gani ya kuuza, namna gani ya kutafuta masoko. Huo unauza mara kwa mara uweze kupata faida. Kuna masoko mengi sana, lakini sasa bila kupata elimu, bila kufunguliwa macho, bila kupata taarifa zaidi ya ile ambayo unaifahamu, utaweza kujua, utaweza kuona kwamba mradi ni mgumu au mradi ukaufunga kwa muda mfupi. Kwa hiyo njoeni sana mjifunze masoko. Masoko yapo mengi, tunafahamu sisi watu wengi sehemu nyingi za kuuza, tuna masoko, sisi wenyewe ni masoko. Tunahitaji watu wafugaji wengi tuweze kuwauzia wateja wetu sisi ambao tunao. Hatuna wanyama wengi wa kuwauzia wateja wetu. Kwa pia sisi pia tunatafuta masoko na sisi pia ni soko mojawapo. Kwa kuna mengi kama hayo usingeyajua. Lakini ukija katika Shamba Darasa tarehe 2 mwezi wa 3 2024 mwaka huu jamani, chonde chonde, hii namba tutaiweka, itapiga simu au tuma message kwenye WhatsApp uweze kujisajili. Kujisajili ni 35,000 tu. 35,000 tu utaweza kupata vitu vyote ambavyo nimekuelezea. Utaweza kupata elimu yote. Maswali na majibu yatajibiwa hapo kwa hapo. Njoo na maswali yako, njoo na plani yako ambayo unataka kuifanya. Uliza maswali upate majibu. Pia kuna kitu ambacho wengi wafugaji hawakifahamu. Wafugaji wengi ambao mko mikoani, ambao mnataka kuanza kufuga, hamfahamu namna gani ya kutengeneza mahusiano ya kibiashara ambayo ni endelevu na yanaweza yakakukwamua kwenye biashara yako ambayo unafanya ya nguruwe. Kwa jamani, ni muhimu sana kujiunga kwenye vyama au kwenye wafugaji wengine au katika makundi ya wafugaji wengine. Kuna magrupu ambayo tutaanzisha ya WhatsApp. Kwa mkija tutakuwa na magrupu ya WhatsApp ambayo haya yatatusaidia sisi kutengeneza mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya kupeana taarifa, ya kusaidiana kwa moja kwa moja. Sisi kama wafugaji ambao tunapenda mnyama pendwa nguruwe, kufuga biashara hii ya nguruwe. Je, unafahamu kwamba Tanzania tunaagiza nyama bado ya nguruwe kwa kiasi kikubwa sana, tons na matani, tani nyingi tu tunaagiza kutoka nje. Je, unafahamu kama masoko tu ya ndani hayajaweza kutoshelezwa kwa wale nguruwe tu ambao sisi tunauza hapa hapa ndani kwetu? Tutafanyaje tuweze kukwamua? Sasa tumeamua kama Mulap Farm kuanzisha shamba darasa litaloweka au litaloleta wafugaji wote katika mikoa tofauti tofauti waweze kuja kujifunza, tubadilishane mawazo, waweze kuona mbegu tofauti tofauti za wanyama ambazo zipo za siku hizi. Kuna pure breed, kuna hybrid, kuna hizi cross breed ambazo tunazo. Ni mbegu ambazo ndani ya miezi 6, miezi 7 una uhakika kuwa na kilo 110, kilo 120 ukapeleka sokoni. So kama unaweza kufanya kitu kama hicho, au unaweza ukafanya mradi ambao ndani ya miezi 6 unarudisha hela, ama ukafanya mradi mwingine ndani ya biashara hiyo ambayo tutakuja kueleza fursa nyingine ambayo ipo ndani ya kufuga nguruwe. Kwa mambo ni mengi sana ya kuzungumza na muda ni mchache, na tunatazamia sana wafugaji wengi ambao wanafuga samtula, wanafuga nguruwe wa kienyeji, waache kufuga nguruwe wa kienyeji, wanakula tu hasara. Aidha uamue kufanya biashara, ama kama hujaamua kufanya biashara basi endelea kufuga kienyeji. Lakini kama ni biashara, kiukweli ukikaa chini na daftari, je, unajua katika mradi wako unabidi uwe na daftari la kuandika kila kitu? Kila kitu ambacho shambani utakuwa unakifanya. Je, unajua unahitaji daktari wa shamba? Je, unajua dawa ambazo zinahitajika kwa magonjwa tofauti tofauti? Kwa taarifa zote hizi tutaweza kuwapa moja kwa moja kwa vitendo na kwa experience yetu sisi kwa miaka yote ambayo tumeanza kufanya ufugaji huu kuanzia 2028 mpaka sasa hivi tumefuga wanyama hao. Karibuni sana sana sana.